Iko Nini.
Iko Nini.
Episode 179, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, si ndio?
Yeah.
Alafu sasa tunataka kukutake back kiasi. Kama unakumbuka earlier this year tulishia kwa concert ya Octopizzo. Alafu tukakwambia Octo alikuwa kwa stage akicheza till he invited one person on stage and Octo was like, shit, I need to perform.
Yeah.
Na huyo msee ni Coster.
Yeah.
Coster ni aje jo?
Poa sana man.
Yeah, so msee anaitwa Coster Ojwang. Kama umekuwa wewe ni msee una support Kenyan music, umemsikia kwa album ya Okello Max. Ngoa nini album inaitwa Boss. Na kwa Boss alikuwa kwa ngoma mbili, alikuwa kwa ni Asembo kusosembo.
Sembo.
Sembo na Ikinda Penye usema?
Kinda piny.
Kinda Penye. Yes.
Okay.
Kwanza Kinda Penye inamaanisha nini?
We waacha hizo.
Kinda Penye is my behaviors about this world, ama?
So no, so kinda ni kujirudia rudia rudia.
Yeah. Yeah.
But sasa piny ni world obviously.
Yes, yeah.
Unaweza translate piny to country, but the bigger nini understanding ya piny ni world.
Yeah. Yeah.
So kinda piny, the consistency of the earth, ile yenye regardless of what happens today, kesho kutakuja, hata ukufe leo kesho itakaa mtu.
Yeah. Oh. Yeah. Yeah.
Okay.
Ni wewe ndio kesho yako itakuwa imeisha.
Mm.
Damn.
Ni hiyo sasa.
Hiyo ngoma waga, it's such a vibe yani, alafu sikuwa najua it's that deep. Nilikuwa najua kinda, nilikuwa najua the behaviors and
Bedia kinda yani endelea tu yani usichoke.
yeah. Jakinda pia ni zamaanisha be courageous, si ndio?
Mtu wako ndio sasa mtu achoke yani.
Yeah. Ian, izaje? Ian itabidi ngoje, unajua ile ukisikia tukisema Atherere, jua tunabonga juu yako.
But kitu inanibamba na nini when you say Luo ni Luopeans, eh?
Yes.
Because pay
Piny.
is country in French.
Yeah.
Yeah.
Oh really?
Yeah.
Oh, okay.
Okay.
Mm.
So piny.
So no kurada.
Yeah.
Yes, unacheki jo.
Nawaelewa.
Yeah, unatuelewa. Yeah, so kwanza ulikam kujuanaje na nani? Okello?
Max tunaenda way back wa.
Yeah.
Tulikuwa na Max TPF.
Oh.
TPF ya 2013 tuli apply, tuli audition, si apply, tuli audition Kisumu.
Yeah. Oh, yeah, Mlodisho. Yeah. Yeah.
Tukapita and then tukakam Nairobi.
Mm. Mm.
Tukafail si sote, tulikuwa watu 10 bwana, walisema tujui kuimba. So tulifail.
Oh.
And then I think pia from that point, though yeye alikuwa superstar, alikuja na gang man, alikuja na support kwa hiyo audition.
Mm. Yeah. Yeah. Mm.
Ambebewa hadi gitaa.
Yeah.
Mimi hata sijui kucheza gitaa.
Yeah, alikuwa amebeba gita.
So unaangalia huko mbali unasema nimeona ulikuwa na rap.
Mm.
So tuseme una rap hapo.
Yeah. Mm.
Alafu tuseme rapper kama Kendrick pia amekaa, but hajakuwa Kendrick.
Yeah.
Amekaa mtu na bars tu.
Mm.
Unamwangalia unasema we, watu wamemsurround hapo ana spit.
Yeah.
So Max alikuwa anaimba hiyo design, ngoma za kina Sauti Sol na wachungulia tu.
Oh. Mm.
Mm, mm.
Nikapita, sijui mbona walinichagua, nikapita. And so kwa Nairobi so ilikuwa tumebond kidogo juu ni wase wa Kisumu against wase wa Nairobi, Naivasha wapi.
Yeah. Mm. Yeah.
And then we went back to Kisumu, yeye alikuwa uni.
Oh, okay.
And then life happened, I stopped singing.
Mm.
Nikaenda nikacheza ball kidogo.
Oh, okay.
Professional football.
Yeah, team gani?
Nilikuwa nacheza Tindo Palos, Kisumu.
Yeah, Palos. Oh, okay. Mm.
And then so Max alikuwa naimba bado.
Mm.
So kuna period nimeishi na yeye kidogo, I think like 2 months kwa nyumba moja mtaa kwetu kiasi.
Yeah. Yeah, okay. Mm.
So I think hiyo ilifanya bonding imekuwa stronger.
Yeah.
Tumekuwa na bond stronger. So I think kufanya song na yeye haikuwa ya collab za kutafuta, ilikuwa tu ya bro niko na project si ukam.
Oh. Yeah. Yeah. Oh, okay. Yeah, ni kali. So, football ulikuwa unacheza position gani?
Hii striker hatari sana.
Yeah, okay. That's what they all say, lakini.
Hatari, hatari sana.
So dream ilikuwa Gor, ama?
Dream ilikuwa Gor Mahia.
Yeah. Because after Gor ndio mtu endaga now you fly to the levels that you are supposed to fly to.
Huko nje.
So Kisumu ndio uko born and bred?
No.
Mm.
I was born in Migori.
Okay.
Village inaitwa Andingo. Andingo village, South Nyanza.
Oh, Andingo. Okay.
Shout out Andingo.
Yeah.
And then from primary, nilisomea hadi primary school hapo.
Yeah.
But sasa nilipita kiasi, nikaitwa St.
Yeah.
Mary's Yala.
Oh, Yala. Okay.
So kutoka Migori hadi Yala ilikuwa mbali kiasi, so nilikuwa na stopover ya Kisumu.
Mm. Mm, mm.
Sasa ya half time nakuja nabaki Kisumu, then narudi shule hivyo hivyo. Then after high school nikaishi tu Kisumu sasa.
Oh, okay. Yeah.
Yeah.
Na tulikuwa nayo hapa Yala. Tulikuwa na watu kadhaa wa Yala. I think
Oh.
Kenrazy kasi wrong.
Kenrazy, yeah. Alikuwa form 4 nikiwa form 1.
Yeah, Kenrazy alikuwa Yala. Yeah, okay.
Alikuwa anacheza baki na ni mfupi, nashangaa alikuwa na dunk aje.
Yeah.
But alikuwa na dunk.
Yeah. Oh, yenyewe japo nashindwa.
Ukiaim lazima ushoot for it.
Alikuwa na dunk bana. Mtu anatoshana na hii light.
Yeah.
Eh.
Oh.
Alikuwa anavaa Crocs zingine kubwa. Ken alikuwa tu character.
Oh, hizo. Yeah. Nani tena alikuwa huko? Because I think there were a bunch of people, eh? Apart from,
Kulikuwa na wasee wengi sana wa rugby lakini.
yeah, wa rugby. Yeah.
Wengi kama Patrice Agunda, ule jamaa alipass.
Yeah.
Sawa jina yake.
Msa alipass kwa slip ama?
No, I think swimming pool, I don't know.
Yeah, oh, okay. Yeah.
Huyo kuna Jinton, kuna kama Lamek I think anacheza sahii Italy. Kulikuwa tu na watu wengi wa rugby.
Oh.
Godi Jatelo, sijui kama mnamjua.
Yeah, huyo simjui.
Godfrey Okoth.
Yeah.
Oscar Osir. Wasee wengi tu.
So umenini Migori? 'Cause Migori, mi Migori niko nakujaga kitambo juu ya anti yangu.
Migori.
Kuna anti yangu alikuwaga na nini, ye na hazi yake walikuwa na kahoteli fulani.
Migori kwenyewe.
Yeah, Migori kwenyewe. Walikuwa wanaitwa the Mashemos.
Aha.
Sijui ka I doubt kama unajua.
Ah, sijui.
Hiyo jina ya hoteli ingekuwa naijua ungeijua. 'Cause ilikuwa hoteli hapa mbele, alafu kwa nyuma ni lodging.
Mm.
Ai.
Yeah.
Okay.
So mandazi zinapikwa hapa.
Mm.
Watu wa room wanakula mandazi huko nyuma.
So ukiwa mtoi unashindwa kwa nini wanaume na wanawake wanaingia, au saa zingine unasikia kanduru, unashindwa.
Mm. Mm. Mm.
Unajua ukiwa mtoi mtu waga innocent sana.
Yeah.
Then eventually later in life nani. So hiyo ndio at least experience yangu niko nayo na Migori. Na lately vile kumekuwa na accidents huko, ama haukuwa na any family ties?
Hizo mbili. No, sikuwa na mtu alikuwa affected na sijui mtu though.
Yeah.
Sistangu anaishi Migori.
Yeah.
So yeye anajua wengine, basi mimi siwajui.
Yeah, 'cause hiyo ilikuwa ridiculous. Was it like two accidents, gari zime lose control in the same place in less than a month, ama?
Hizo zimetishia hizo mbili. Less than a month.
Yeah, but that's scary, that's scary.
Was very, very
So kuzaliwa ndio Migori.
Migori.
Kusoma?
Kusoma nimesomea Migori hapo tu kwetu tu Andingo hapo. Shule, unajua zile shule zenye uko class 2 but tunaweza ongea na mtu wa class 3.
Yeah. Oh, okay.
Zile umetoboa ukuta hivi kuna hadi shimo unaweza ona tu kwa class 3 lesson.
Oh, me thought ni break time.
No, no.
Ni poverty ya gwan. Yeah.
Ndio hiyo ile yenye umekaa hivi. Hii ni dirisha lakini na kamlango unaweza tu mguu hivi uende nje.
Mm.
Yeah.
So unaweza funza ukiboeka utoke nje.
Yeah.
Kama mwalimu hata juu usha sneak out, sneak back in.
Oh. Yeah, 'cause hakuna wall.
Hakuna wall, dirisha, sasa dirisha imekulwa imeisha iko huku chini.
Mm.
So chuo zenyewe ni za matope.
Chuo ilikuwa na parts za matope but kuna block zingine za kitambo kubwa.
Yeah.
Unazijua?
Yeah.
Kubwa hivi. Lakini sasa juu imekaa, chuo ilijengwa in the 1970s. Mimi nimesomea 2000.
Yeah.
Mm.
Na haikuwa na any, haikuwa maintenance mzuri.
Maintenance.
So iko tu hapo.
Yeah.
Ile timekeeper akichelewa ku ring bell, mnajua unaona hizi shimo za mabati? Mnaona jua, so hiyo light mnajua ikimove, unajua ina move.
Mm. Mm.
Ikimove hadi tuseme pale, unajua ni lunch.
Mm.
So kaa hajaringa naambia cheki bro, ishafika bwana, si.
Yeah.
So ndo ringi kitu. Nini bana?
Kwani yeye mwenyewe ana watch?
Si kuna watch lakini labda amechelewa tu, kimaksudi tu amefanya kitu kingine.
Oh, ameconcentrate ame.
Mko rada, unajua ni break.
Oh.
So mmemaka hadi hapo, mmeweka shimo hapo.
Yeah.
Okay.
Shimo nyingine huko ukifika hapa, it has to be break time.
Now, and how are the performances? Because that's wow.
Mbaya obviously.
Yeah.
Oh.
Now, how do you end up at St. Mary's?
Nilikuwa mwerevu.
Yeah. Oh shit. Okay. But so like the average score hapo ilikuwa?
Hazikuwa poa, nakumbuka before us. So hizo shule zilikuwa randomly mtu mmoja anaweza tokea mwerevu ama watatu.
Yeah.
Alafu time ipite, alafu tu group fulani pia itokee watu wanapita exams.
Yeah.
Sijui ni juu ya kuleta walimu wageni maybe wanakuja na different momentum, ama pia ni tu juu hiyo group tu inapita exams.
Oh, okay. Yeah.
So before us I think the highest score ilikuwa 320 something.
Okay.
And then tukakam, oh no, ilikuwa 371.
Yeah.
Charles Ulja alikuwa ananiambia kuna writing mbaya na alikuwa anatushinda.
Yeah.
Alipata 371. And then mimi juu nilisoma nikiwa mdogo sana. Mabro akaniambia nirudie. So nikarudia.
Oh, so ulikuwa umefanya KCPE?
Nilifanya KCPE mara ya kwanza.
Mara ya kwanza ukapata?
Pata si 290, 291 I think so.
Oh, 290. Okay.
So akasema nirudie juu nilikuwa mdogo, nilifanya I think nikiwa na miaka 12, 13.
Yeah.
Mm.
Na hiyo time watu wa high school walikuwa mabuda, msee ungepigwa makofi huko.
Yeah.
So nikarudia nikapata 371, the same marks ule jamaa alipata, but kuna dem fulani alipata 386.
Oh, okay.
That was a lot at the time
Yeah.
Mm.
huko hivyo.
Yeah.
So I was actually the first boy kwa hiyo division.
Oh, okay.
So I think ndio ilifanya nikaenda St. Mary's, but sikuwa najua hata Yala ina exist.
Yala. Yeah.
Yeah.
Yala ilikuwaje? Ni chuo ya bullying ama zi? Hakuna ujinga.
Sahii ama kitambo kulikuwa nayo, obviously.
Hiyo kitambo hiyo. Yeah. Okay.
Kulikuwa nayo, eh, kulikuwa nayo. But I had mi nimekuwa na serious face fulani, ilikuwa I think ngumu kidogo watu kunibully.
Yeah. Na si kwa sababu ulikuwa mdogo?
No, nilishoot si high school.
Oh, okay, ulishoot.
And then kuna tu wale unaweza kuwa mfupi mdogo, but kuna sura tu inakaa unaweza fanya vitu mbaya mbaya.
Oh, kuna ingine nani?
So watu wana take time kuharass.
Yeah, nile ingine Ian alikuwa anatuambia kwa Kisapere ni kanini kagoroki.
Kadogo kachizi.
Ilikuwa kichwa mbaya. Ndio hiyo sasa.
So ati alikuwa anasema ati kuna boy wake waga ati anaonyesha, anaambia madem ati deki yake ni ndogo lakini imechizi. Ati ni kanini kagoroki. Yeah, just yeah, jo inaweza, it can go wild.
Iko na mind of its own.
Can you go wow.
Oh Lord.
It can go wild yani.
Yeah.
So I think kabla tuanze show tuko tunaenjoyana na Coster hapa. Sijui nilitumia kijaka gani ile ukanienjoy. Ati ndio mutumiaga kukatia nayo manini.
Ulisema kijaka yako ni kidogo sana, labda ni ya kuomba tu saa yenye haijafunguka.
Yeah, mtu alikuwa anienjoy ya kuomba senye. Alafu nikamwambia like one of the funniest things nishaisikia nikiwa ocha.
Mm.
So at least this time I discuss na mjaka, mtu ataelewa kile nasema.
Mm.
So kuna mse alikuwa anakatia dem.
Mhm.
Dem amekataa kabisa, amekataa, sivui suruali, sikupatii nini. So ilikuwa zile za kijaka za ati, I think ametoka, amesneak usiku, akaenda akaleta, akakuja na dem.
Mm.
Ameenda Ong'ora.
Inaitwa ngongora. Oh, okay.
Mhm.
Sikia hiyo?
Mm. Ongora.
Yeah.
Hiyo sasa.
That's pussy hunting at night, yeah.
Hiyo.
Okay.
So ati vile amerudi na kadem, the girl changed her mind.
Uh-huh.
And you see now the dude, I think he was respectable. He didn't want to rape the girl, najua, which is najua something commendable.
Mm.
Because now in hindsight, you come and learn that some people will force themselves on a girl even.
Mm.
Yeah.
Mm.
So in the process, ndio msee ametry convince dem, dem amesema no, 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 no. So msee akamwambia sawa, we sawa basi vua suruali ado amanasieme.
Mm.
So ni vua ngodha, I just want to point at it.
All right.
Like, sikia la so jitetea.
Huyu msee sidhani kama alikuwa na kanini.
Yeah?
Hakuwa na kanini kagoroki.
Yeah.
Kanini kagoroki si ya kupoint.
Kaneza chizi kajipate huko, eh?
Bana.
Yeah, alikuwa na nini. So hizo stories za ocha nilikuwa nazisikiaga nacheka sana.
No, no.
But pia from the outside looking in, I always had the belief that raising a kid in rural Luo was worse than raising the kid in urban, like now in urban Kenya, like somewhere like Nairobi. You, as someone who lived in Migori, how was that?
Me, the better part of my childhood,
Yeah.
sikuwa najua tuko broke, as in, I knew we lacked some things.
Yeah.
But see, you can only know the extent if you have something to compare to. So nikienda Yala ndo niligundua, fuck. Tumesota bana.
Yeah. Yeah, Yala kulikuwa na mababi, eh?
Guy, we.
Yeah.
Mi sikuwahi tembelewa high school the whole time.
Yeah, okay.
So acha niwapaintie picture. So nilikuwa naenda Yala na ilikuwa ni 3 months kawaida tu ya term. Nimeenda Yala, nimeenda na pocket money ya 600. Yala is a national school at the time. Wanauza chapo ndani ya shule, wanauza mandazi, wanauza juice, wanauza sugar, coffee, vitu za kutumia tu.
Mm.
600 bob ukiwa high school, hiyo ndio utatumia in one week.
Yeah.
Na sisi tumebuy vitu mingi, utabuy tu mkate, mandazi, nini nini nini. So Yala tuko tunapewa uji asubuhi, asubuhi ya 6 before tufanye hizo chores za asubuhi.
Yeah.
Then tunapewa chai ya maziwa break time. Tutakuja tukule lunch. But sasa jioni saa ya games saa 11 tunapewa tena chai ya black tea.
Yeah. Oh, okay. Strungi.
Tunapewa urungi.
Yeah.
Tukishapewa strungi hiyo 5, then tukule supper. But ukiwa shule huna story ya dieting na kufanya nini ati sitaki kukula sana. Unakula, ukipata hiyo chai
Yeah.
Mm.
unakula na mkate au unakunywa chai na mandazi.
Mm.
Sio ndio itaisha after like a week. Tulikuwa na ile simu ya kuingiza coins.
Yeah.
So uingize coin upige home, mtu umepiga hata labda hata hana hiyo do, na unajua vizuri hata labda hana hiyo do.
Yeah.
So upigi.
Mm.
Mi nilikuwa navunja maloka za watu.
Oh.
Yeah.
Navunja mbaya, nilikuwa kora mbaya.
Ulikuwa okora.
I mean, si to the extent ya ku
Eh.
Yeah.
ni juu nilikuwa najua break itafika na siwezi kunywa chai bila kitu. Na najua iko kwa loka ya umse.
Yeah.
Mm.
Ulikuwa spoiled.
Ilikuwa
Alafu
Were you ever caught?
no.
kuzikishikwa pale si zatandikwa.
Sikuifanya sana, ilikuwa ni ile unafanya ya uoga. But still the same thing.
So ulikuwa na break aje na waya ile kunini?
Si kama ni padlock kubwa si bother juu sasa hiyo utashinda hapo hakuna kitu utafanya. Padlock ndogo.
Mm. Mm.
Haikuwa much, nikawa ungepata. Juu watu wako na ikado kwa loka, so ilikuwa tu unaweza pata mkate ama mandazi ama Blue Band sana sana.
Yeah.
So msana anafungua hiyo anapata mandazi ishaenda.
'Cause unaweza buy mkate. Ili bounce.
Shit.
Costa ilichukua.
So ukipata ameweka mandazi tatu, unazichukua zote ama unamwachia tu?
Kiasi kiasi tu. Haikuwa as in ile sasa kushinda ati ni unaenda on a rampage of stealing.
Yeah, okay.
Mm. Mm.
Ilikuwa tu uliona nani alibuy mkate mingi, uende uchukue moja ukule saa cha break
Yeah.
Mm.
na uende.
Mm.
Alafu hiyo time nimekuita okora, imenikumbusha story fulani wife alinichekeshaga sana naye. So wife alikuwaga UON, alikuwa na studigi political science and Swahili. So kuna time ati walikuwa kwa Swahili class, alafu mjaka fulani ati aka interrupt lecturer kumwambia, because alikuwa anaambiwa like the way Kiswahili has borrowed from the Bantus a lot.
Mm. Mm.
So hii raya iko z, apart from Bantus, Kiswahili has also borrowed from the Luos. So akaambiwa ati which examples?
Sema ukora.
Mm.
Akasema okombe, otanda.
Hata ni kikombe.
So okombe ni kikombe, otanda ni kitanda. Ati huyo mjaka alikuwa
Si ni Luo imeborrow from Kiswahili.
alikuwa anajua ni Kiswa imeborrow from.
Eh.
Jo, hiyo story ilimamaga sana. Ati alikuwa convinced mbaya.
Eh.
Otanda.
Hiyo ni noma.
Eh.
Yeah.
Naweza ona face ya huyu msee akisema hiyo kitu.
Hasa najanga vile sisi when we believe something, hakuna kitu tunaweza tuambia.
Unaweza ona sura yake.
Yeah.
Eh.
Hiyo kitu ni hivyo bana. Hata ukimwambia si ni hivyo.
Yeah, alikuwa anasema hakuna kitu kama Bantus peke yake. Pia sisi yeah, tulikuwa involved.
Noma sana. Alisema ujiko.
Hey, hizo alipata hizo okombe, ojiko, otanda.
Eh. Ko.
Ni Kiswa tu imewekwa
Aongeti.
Eh.
Onget, yeah. Because onget ni barangeti, blanketi, barangeti, onget.
Oh, get. Oh.
Waga tunachoma.
Au jamani wa Homa Bay.
Hata sijui alikuwa wapi.
Walikuwa Homa Bay.
But ilikuwa one of those jo. Ile pride, like where our pride can take us.
Mm.
Ukiwa Yala uliperformaje?
Yala ni fail bana.
Yeah, kwani hauko na concentrate?
Mimi sikuwa nasoma sana. Juu nilikuwa najua kucheza ball.
Yeah, oh, okay.
Afu Yala nilienda nikapata msee umecheza ball mguu tupu primary yako mzima. Yala mnapewa boots.
Yeah.
Kuna balls mingi, kiwanja ni kubwa, kuna hadi side ya watu wa rugby huko kando. Kuna kiwanja ya hockey. And then pia ilikuwa ni space ya kushine.
Yeah.
Juu sikuwa na shine ya kitu ingine tena. Sikuwa na perform sana. And then sikuwa najulikana, sikuwa na do.
Yeah.
So jua kuna vile kuna pia order of dominion kwa high school.
Yeah.
So sikuwa hapo juu kwa hiyo nini yao, hiyo triangle yao. So ball ndio ilikuwa space ya kushine.
Ah, okay.
The time za ball utakuwa hapo waseme Costa, Costa, Costa. It was nice. So sikusoma sana. I mean, sikufail like miserably. I had a B minus.
Yeah. Oh, yeah.
And then my bro alijam. Juu nililala na mabro. Mabro ndo walinilea. Maparo walikufa kitambo.
Oh. Oh, okay.
So walijam. Hawa walikuwa werevu kuniliko na hawakumaliza hata high school.
Yeah, oh, okay. Yeah, 'cause
So walikuwa wameona hapa sasa huyu ndiye atatufungulia njia. Ndiye atakuwa the kwanza nakumbuka akinitumiaga brother yangu akinitumia certificate nini success card ya primary.
Yeah.
Aliandika hapo ndani. Fungua hii inafanya
Hizo siku ilikuwa yani una feel vitu kwa zinatufurahisha kitambo.
ameandika.
Eh.
Yeah.
Ameandika hapo ndani, you are going to be the pillar of education in the family. Hata sikujua pillar nini. I had to Google search the pillar kwa the dictionary.
Yeah.
Mm.
Tafute pillar. Pillar iligeuka kisiki.
Mm.
Nilipata B minus, walijaa kupenda hiyo story.
Damn, lakini ni sad kwani?
But B minus is good.
Na for me it wasn't good.
Yeah, but
Hata mimi kwa nimefail because so this was a child who went to primary very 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 disadvantaged.
Yeah.
Na alipita akaenda national school.
Yeah.
Okay.
Penye sasa kuna stima, unaweza soma extended hours.
Yeah.
Kuna maji ya kushawa, iko tu kwa shower hapo. As in vitu mingi zilikuwa zimechange. Kuna bed ya mattress, kuna lalia nini, jamvi, ndo jamvi.
Yeah.
Par. Ile ya reeds.
Par. Yeah, unajua par.
Ndo jamvi ama?
Sijui ni inaitwa nini.
Ile ya papyrus. Iko coast sana, ile mat ya kulalia.
Okay.
Yeah.
Ah.
So ujakani inakuanga tunaitanga par.
Inatoka kwa lake huko hizo
Na
Yeah.
nini.
check those touches. She's a green.
Hiyo sasa.
Yeah.
Ukilalia hiyo kitu ikiwa mpya inakukata.
Yeah.
Ziko sharp, they are very sharp edge.
Oh.
So si mipango hivi. Ukilala ikiwa mpya umove. Juu ukimove itakukata, itaku slice.
Oh.
And then unalala along the lines, ulali against. Zikienda hivi unalala hivi. Ulali hivi.
Oh, na pia haulali terengenye.
No, ukilala tiringi itakukata zaidi.
Hey, hey.
So nililalia hiyo.
Hey.
Tulikuwa tunalala mimi, brother yangu mdogo, na cousin yangu mmoja. Na unajua blanket ya Raymond?
Yeah, naikumbuka hizo za kitambo hizo.
Yeah.
Ile kuna toa uzi moja straight hivi.
Yeah.
Tulikuwa tumiaga hiyo na imeraruka, so mtu katikati ajifuniki, ashiki. Huu unashika unalalia hivi, unashika unalalia hivi. Akiguza ngumi atakula hapo ndani atalala. Mbona anaguza na katikati? So I think high school kwa wanajua sasa vitu zimechange.
Yeah, kuna
Kusoma imerahisishwa. Mimi nilikuwa holiday man.
yeah. Na hiyo kitu happen.
Nikapata B.
I don't know why it happens, but it happens where like you come from a place of lacking, you end up kwa a place where you should better yourself, but una lose focus. I think pia adolescence plays a role in that.
Yeah, it does.
Yeah, because your body is changing, your whatever, but we never look at it from that angle. Yeah. But sa nini ilikill parents?
Ugonjwa tu.
Yeah.
Sijui hata niliwa. Madhangu aligonjeka sana, alipass 1997.
Oh, okay. Yeah, kitambo.
Na mimi nakumbuka tu akiwa mgonjwa, simkumbuki akiwa healthy. Alikuwa tu mgonjwa for the longest time. Ile time umeanza sasa kuwa na lasting memories za watu.
Yeah.
Then memories zako si hawa wakiwa healthy.
Yeah.
And then my dad pia alikuwa tu hivyo hivyo tu. And then yeye alipass 3 years later.
Oh, 2000.
2000, nilikuwa class 4, class 3, class 4. And then so nikaishi na shosho yangu for a year and a half.
Yeah.
Yeye pia akapasa, alikuwa close sana na budangu. So vile budangu alipasa, alikuwa na ma stress zake hapo.
Oh, kampatia stress.
So yeye pia akapasa, nikaishi na mabro.
So ni mkidiscuss, pole na try kuangalia the Luo angle of this, but mkidiscuss haikuwa na hiyo, 'cause madhe waga na hizo. Madhe akidiscuss death zimefuatana iko like ogoe shock. Shock ogoe.
Shock nogo dayo.
Yeah, shock ogoe die. So mtu akidedi kama amefuata ingine, inakongo mwingine amededishwa na shock because iko shocked that this other one died.
Okay.
So it's a very Luo thing, like you hear it in random conversations. Ah, huyu alikufa, macha no ndothone, yani shock nilimuua, unajua. Yeah, so utafikiri ni electric, it's just the shock of
Especially ni trauma tu na stress, especially kama ni watu walikuwa close sana na wakishakuwa wakubwa.
yeah.
Ilikuwa ni ukweli, but for lack of a better explanation wanasema tu shock ogoe.
Yeah.
Yeah.
But sasa nini, ushai discover nini leo dedisha ama unafikiri tu ni chera?
I don't think ni chira. From my own kuangalia angalia na shuku ni HIV, but I don't know.
Yeah.
Sijai ingilia kabisa kabisa.
'Cause chira unasema chira ni nini?
Kas.
'Cause I think
Chira si kas. Chira ni inaweza kuwa ni kas. Juu hata mimi siwezi eleza kupita hapo. But I think kuna vitu zingine we'd want to find English words for them, and they were never supposed to have English words.
Yeah.
Because English word ni ya mzungu, na mzungu hajui chira ni nini.
Yeah.
So itakuwa tu chira hivyo.
Yeah.
Ni kama tabu yani, acha niseme hivyo.
Ukibreak some customs.
Ukifanya zile vitu hufai kufanya.
Because nakumbuka mi nilifanya coming to birth Makugoye, na it was based on Luo girl.
Yeah.
And then she used to, hiyo setting yake ilikuwa wana use hiyo term sana.
Chira.
Chira.
Yeah, oh.
Chira.
Ni chera, si chira.
So, ni?
Chera.
Chira.
Yeah. Nika jera.
Yeah. Oh, nika jera. Chira.
Kisapere kuna Mogiro.
Yeah.
They're almost the same.
Oh.
Like if you do this thing, there
Yeah.
There has to be repercussions.
have to be repercussions, sindio?
Yeah.
Yeah.
Yeah. But sasa wewe, like in hindsight, after all this education and what, do you believe chira exists?
Yes, to an extent though.
Okay. Yeah.
Like, so me personally, I believe we are all connected to something that is more powerful than we are.
Yeah. Yeah.
Tunaita Mungu, but sasa unajua ukishaita Mungu unaingiza mambo ya Ukristo na watu wa kanisa hataki kusikia story ya Chira.
Yeah.
And then if they still do the same mistakes, they're still going to die. With or without the Lord.
Yeah.
So I think na believe kuna spaces hatufai kuvuka as human beings. Na hizi ni vitu zimekuwa zikigovern society zetu as black people, I think so.
Yeah.
So ukipita hapo, Chira or not, there has to be repercussions.
Yeah. So wacha tupatie examples za chera kadhaa. Chera kadhaa ni like a man should not sit on his mother's bed, sindio? Like any kid, like any grown kid should not sit on their mother's bed, sindio?
You can be one of them.
Yeah, see, that can be whatever ya chera. Hata ile story tuko tuna discuss hapa ya Father Mo na Saru, ile kasikia vibaya na huko. Like if a father was to sleep with his son's girlfriend or wife, that would be some chira inducing stuff, sindio? Huh? Can it be? Is that?
Ish, ish.
Ama it's when the son sleeps with the father's wife. See, both ways it's bad.
So kuna babako akishakuwa mkubwa sana na aoe msichana rika yako, if he passes, unaweza oa msichana.
Yeah. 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 Wajaka. Hiyo ni ujaka. Hey!
Like, kuna ile wife inheritance ni ya mabro na bro, ndio?
Yeah.
But kuna pia line fulani ati if your dad is old na aoe bibi mwenye tuseme babako ako 60s kwa mfano, wewe uko 30s, aoe msichana ako 20s, amekubaliwa kuoa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Akipass, ukikula huo mdem hakuna chira hapo.
Hiyo ni lakini mako chera lelo. Hapo mi siwezi.
See, there's something like that. Kwa wasa wanajua nisaidie, there's something like that.
Hiyo jo, mi waga mtu wa ngozi nne lakini
Huwezi fanya hivyo, lakini yani huwezi fanya, hata mimi siwezi fanya hivyo.
Yeah.
Ni kitu I don't think anyone can do now. But ni kitu ilikuwa ina happen. Kwa mfano, my grandfather anaitwa Omolo.
Yeah.
Alienda ka inherit bibi ya si bibi ya nani wake. Kuna msee tunaita guka na hafai kuwa guka yangu.
Yeah.
And he's still alive. Anasema yeye sijui ni brother ya guka yangu, but brother yake mwingine ni mtoi wa guka yangu tena.
Yeah.
Unaelewa?
Yeah, shit. Yeah, that's a lot of chira happening up, eh?
He's alive.
They are alive and healthy, yeah?
I think pia kitu wase wa kitambo, I think they knew how to manipulate those things.
Yeah.
Sisi hatujui, hatuna hiyo wisdom ya kufanya hizo vitu zote. So si tukisikia tutakimbia mbio. Hata mimi nitakimbia hapo, kuna chira serious.
Yeah.
Kuna uliita nini kwa Kikuyu?
Mogiro.
Kuna a serious Mugira hapo.
Hey, 'cause wow, hiyo sijaisikia, 'cause mujuaga hiyo story ya like brothers inheriting their brothers' wives. But also like another thing tulibonga hapa, tulikuwa na Kasipul, and we were saying the way also Jater is not a respected person. Like nowadays, if you are a Jater, a Jater is the person who inherits wives. You are never taken as a serious person. People just take you as like a loser fulani. Like, yeah, watafuta tu chakula, you know.
Tafuta tu chakula.
Because you're trying to go into other houses and claim you are the father and you're not. Yeah.
You're farther than that.
Yeah.
No.
Yeah, yeah.
Farther than that.
So another thing that used to happen is it ter za squeezes kwaje? It's just there has to be penetration, you know, even if it's once.
That's the whole point of tell.
Sindio? So if a woman is penetrated once, This dude can now just go on with his life. He doesn't need to keep.
No, you know he has to come back.
Yeah.
So ter ona hizi vitu. Guy umeniweka hapa hivi, hii ni Luo traditional sijui nini 101.
Yeah, mi na enjoy.
Yeah. Iko nini vile tukwambia, we never know where the conversation goes, man. Yeah.
The whole point of ter ilikuwa ni ya kupanda.
Yeah.
Kupanda yani kupanda ya planting season.
Yeah.
'Cause the family has to eat.
Yeah.
Na kwa Wajaluo customs mingi tulikuwa tunavunja kwa kitanda.
Yeah.
Tradition zetu mingi zinaishia kwa kitanda. So ilikuwa season ya kupanda, wanakuja kukulana.
Oh.
Na hata kwa nyumba, hata kwa familia, babako akiwa hai, kama ni season ya kupanda, the serious penetration happening.
Yeah.
Time ya kuvuna mahindi zikirudi kwa boma, unasikizaga ati msikule hizo mahindi ipo kwa gwelore.
Oh.
Uko wasikia?
Kugwelore.
Ushaisikia hizo vitu? Ndio, hii jaribu kufanya.
Kugwelore ni kunini? Hiyo kafu. Bado hatuja gwelore. Hatuja nini bado. Yeah. It's like, yeah.
So si hatukuwa tunajua inamaanisha nini.
So it means
Yeah.
Sijui tunashinda hapa ni hawajagwelore. Ati akina nani bado hawajagwelore.
yeah.
Si tunafikiria ni gwelore ya hivi mkiwa wadogo.
Yeah.
Mm.
Kumbe ilikuwa tu sheng yao ya ushago ya kusema hawajafungua mkule hizo vitu.
Yeah.
Mm.
So nakumbuka shosho yangu alikuwa anafunzana, alikuwa, my grandmother was a very mysterious woman.
Yeah.
Ni yule mama alikuwa wazee wanakuja kwake, yeye awafunze kuhusu traditions na culture. Wakimess mahali wanakuja anawapea madawa. Alikuwa anatibu hadi macho.
Yeah.
Shosho yangu alikuwa ukiwa na migraines anakusaro na unakuwa free saa hiyo tu.
Yeah.
Mm.
Oh.
Kwa kichwa. Alikuwa anajua pressure ni so alikuwa anachukua razor blade anavunja, and then alikuwa anajua, sio some mad scientist, ni tu vile sasa haingeelezwa vizuri.
Kusaro ni kufanyaje? Oh, pressure points, eh? Oh, okay.
Mm.
Yeah.
Mm. Mm.
Alikuwa anajua kwa kichwa mahali akienda na adunge hivi uta bleed. So kwa adunga dunga hiyo. Kusaro ni kukata kidogo hivi ndio free spaces, blood flow.
Blood flow.
So alikuwa anakufanyia una bleed kiasi na uko sawa.
Oh.
Uko unaumwa na zile kichwa zenye haziishi. Anakufanyia hivyo. Alikuwa anatibu malaria, alikuwa anatibu kama unashikwa na hizi measles za watoto nini, mtoto kuhara.
Yeah. Okay.
Alafu mimi ndio nilikuwa hands boy. Nilikuwa naendea madawa.
So malaria alikuwa natibu na ile dawa ile catch kabi. Kuna dawa ingine nilikunywa ocha.
Hizo.
Hiyo dawa jo ilikuwa worse than nini? Ilikuwa worse than akina malaria queen. Alafu ilikuwa inaekwa kwa ukombe mkubwa. Lazima ukunywe yote.
Pigana na kunywa.
Yeah.
Kunywa, unakaa na unapona.
Yeah.
Like you didn't need the white man's medicine, you didn't, because I think the only thing the white man does different is ye kwa hiyo concoction yote anajua what specifically to extract.
Mm. Mm.
But sa now with sisi now traditional medicine is you have to drink the whole shit.
Yeah.
So ulikuwa nakunywa nini bigi sana.
Mm. Have the fact that malaria was inakuanga rampant hizo area, so they must have figured out.
Yeah. Yeah, how to Kuzata hii nini kunago ilikuwa gajia nini?
Yeah. Mm.
'Cause I remember it was kunago ni hiyo vile
Kuna goli kwa
Yeah,
sisi tuko navunja.
kung'olewa meno.
lockjaw.
Yeah, so kwa tuna break these six teeth had nothing to do with becoming a man and what
Yeah.
No.
It was to pass through them.
it was for medical reasons.
Yeah.
Yes.
Mm.
Yeah.
Hata my friend Gwada, there's a guy called Gwada Got, sijui kama mshaimsikia.
Yeah.
Alipeleka petition fulani Senate ya bangi kitambo. Alikuwa anataka bangi kuwa legalized.
Yeah.
He wrote a whole dissertation ya bangi na alizunguka nayo Africa.
Njaga.
So Gwada's argument was hata circumcision ya the Bantus had nothing to do with kukua a man.
Yeah. Yeah.
Sasa hii argument yake though saa zingine iko inakosa base.
Yeah. Yeah.
Alikuwa anasema ilikuwa ni ya hygiene because mali tuseme kwa mfano around Mount Kenya ilikuwa very cold, so watu hawakuwa wanaoga.
Yeah. Yeah. Yeah.
It's very cold na kukuwa na oh, hii nyumba inataka AC nini, hot shower. So ilikuwa ndio you keep yourself clean because you're covering yourself with a lot of skins and hides. Unakata foreskin.
Oh.
Na kwa sema pastoralist communities pia walikuwa wanakata foreskin because they never had water na wangetembea na mifugo zao for the longest time. So kwa hiyo harakati ya kutembea yote umepigwa na jua, your body is doing all the excretion, all that, wanakata foreskin ndio stay clean, usikuwe na ma issue za ugonjwa kwa hiyo makende yako.
Oh, okay. Yeah.
But kwa sema Wajaluo Because walikuwa around the lake. Every Luo man lived around the lake.
Yeah.
Achana na sisi tumetoka inland. Hiyo ni migration tu.
Yeah.
For one reason or another. Hawange circumcise because they used to swim all the time.
Yeah. Oh, okay.
Wana fish all the time, anaenda akitoka shamba anaenda kwa lake, anapiga hapo hivyo kuswim. Arudi anaenda mifugo, akishaenda amepeleka mifugo zimekula kula, anaenda kunywa maji wapi? Kwa lake tena.
Yeah. Oh.
Na hiyo time hakukuwa na manguo, anatembea na ile skin ya kufunika huku mbele. So access to water ilikuwa ni rahisi sana, and then juu kulikuwa kuna waka jua, it's no brainer kuswim kama kuna waka jua. It's actually fun. So walikuwa wanasema ni watu wamekosa understanding mkubwa na a bigger argument ya kusema, ndo akasema ati oh, hii imekuwa man, yule mwenye hajakatwa si man, ama ule mwenye hajangolewa meno.
Yeah.
Kungolewa meno ilikuwa ni kupewa madawa ama uji kama huwezi kula chakula solid,
Yeah. Which condition was that? Because it must have been common. Ndio tuamelaina saa tunago watu tu.
sijui ni gani
Sijui nilikuwa nimesoma wapi, it was something to do with lockjaws.
'Cause ndio kitu. Yeah.
So unapata they couldn't, you know, yeah.
wafungue.
Ni ile ya wajaka dhoge moko ama sindio?
Hiyo niyo.
So now they used to nini this six teeth, eh? And kuna mse pia shai argue like which one is more pain, cutting a foreskin ama knocking out six teeth. Guy, this takes another level of unajua.
Bro, 60 is some level of serious perseverance.
Yeah, 'cause unajua foreskin inakwaga like the initial nini is what's painful and then it gets smoother. But this one you can try and imagine every tooth you have to go through some shit.
Na hakuna anesthesia.
Yeah, hakuna nini.
Yeah.
Yeah. Alafu unajua history ya Kenya waga interesting sana 'cause susemaga the white man ndiye alifanya tukajua like our tribal differences, eh? And the white man pia ndiye alifeel inasemekanaga like now after post 1963 ama just before 1963, it's the white man who felt that he needed to keep the Luos and the Kikuyus as separate as possible, sindio? And now the interesting thing is this same white man had a foreskin, and you'll never hear in any history records of the Mau Maus and what of the way they used to look down upon the white man for having a foreskin, because the British never circumcised. That's a very interesting phenomenon. Like this person who came, committed all these atrocities. You must have killed a few of them. Maybe not many. But mkiua mtu, ukitandikwa kwanza risasi, 'cause pia nini, Mau Mau pia alikuwa naiba guns zao.
Hakuna
Ukitandika mtu risasi, the first thing huanguka ni suruali. There is that.
Na
nini wangusha suruali by the way?
Asijuagi. But mtu akitandikwa suruali, ni hard sana upate ukiwa fully clothed. Hii wagaina. So they must have noticed these people have foreskins.
Nilisikia hata kiatu ya left ikitoka ni ngori.
Yeah.
Yeah.
Hizi sasa sijaijua pia nini utoa kiatu kwa mguu.
Yeah, I think tu ni
Like sijui ni hiyo.
Alafu msee akipass, sema msee akipass si mguu inakaa tu hivi.
yeah.
Sijaijua mbona utapigwa risasi mguu yake inakuwaga.
Yeah.
Na hajapigwa kwa mguu.
Oh, wagaina nini? Oh, I think maybe ni ile kustretch tu ile shock ya whatever.
Unaona? Si hiyo ndio toa kiatu, mguu imekaa sijui aje.
Kuna kitu kiatu ya left kutoka. Mi sijui.
Yeah.
Nasikianga yeah, kiatu ya left imetoka hata
Hai.
Shit, acha tuanza
simuangalie tena.
Hiyo imeenda.
nyi mtafanya nianze kuwatch John Wick, niko kuna kiatu ya left.
Bado ako nayo.
Hii ni acting hii.
Hata nikitoka mtaani mi ukaza.
Ya left. Bro, usifanye nifunge tena.
Twende.
Usifanye nifunge yangu tena nikitoka hapa.
Yeah, so ilikuwa nini sa, yeah.
Okay.
But African culture, it's so interesting because another theory mi nilisikiaga juu ya now circumcision was there were communities who used to live around areas where like uko chini, I think nikaa sasa hawa ni minewe, like, but there were things that would crawl around. So now as a man, 'cause those days hatukuwa tunavaa ngodha, uka ume squat, hiyo kitu inaingia, alafu napata imeingia kwa around the foreskin area. So now they had to remove that to be able to heal you and get rid of that.
Oh.
And now it became like passed from generation to generation. I've heard that also, but you see, it also goes back to hygiene, vile unasema. So it's about keeping that place as clean as possible and also being able to protect it as whatever as possible. But we don't know. But somehow we came and turned it into a man, a real man and not a real man shit, which is very interesting because sasa now we come to the Hitlers of this world and the Winston Churchills and even the kamikazes, the Japanese, those crazy motherfuckers all had their foreskins.
The Mussolinis. Yeah.
And you know, they were Wild people. They were like people you could not fuck with. Walikuwa wanakam like, ushasikia kabla usema ati the British used to show up in your house and be like, "You're running it wrong. From now henceforth it's mine."
We'll show you.
See, so the fact that as Africans we never even grabbed that, because this circumcision thing waga, it's such an interesting phenomenon, because even in South Africa naonaga there's that insult where the communities that circumcise will insult the ones that don't.
Ah.
Acheki. But now look at the Africans, wale the Dutch, of course, never got circumcised, and they came and took over your country. So it's a very interesting phenomenon, but we only sit amongst ourselves. Sisi wenyewe kwa wenyewe ndio tunadharauliana.
Because I'm also curious of why the Jews do it.
Yeah, because it's more of a
Because wanaweza sema about ni religion, but na.
yeah. There has to be a reason kitu ili happen, alafu it's passed from Yeah, so yeah, tumejipataje hapa?
Oh. Yeah. Even
Okay.
Sijui hata.
Chira.
Chira.
Oh, ndio so.
Hey, but hiyo chira umenishtua sana. Me, I've never heard of a son inheriting the father's any. So can the father also inherit his sons?
Budaka yes, sasa sijui.
Yeah, that's just nasty. That's just
Yes, sijui. But sahii it's not, hata kwangu mi siwezi fanya.
yeah.
But sasa kuna vitu mingi kitambo zingefanyika na ilikuwa ni order of the day.
Yeah.
Wewe unaweza inherit wife ya mtu? Unaweza inherit wife ya brother yako?
That's easy. Fuck that shit.
So unaona sasa.
Yeah.
But sasa kitambo haikuwa kitu ya kuongea, kuargue about, ni kitu unajua.
Yeah. It was part of culture.
So I think there had to be, if it's true, if I'm not lying, then there had to be a way of going about it.
And then nini, this other thing of girls, unmarried girls dying, and then there had to be someone who had to penetrate them.
Hey, no.
How did that used to happen?
Hiyo sijaisikia.
Ushaisikiaga hiyo? Hujaisikia hiyo? Like if a girl who was of age, unajua, like a woman who should have been married at a specific point, if she died before she was buried, she had to be penetrated. Her corpse had to be penetrated. But sasa the penetration was supposed to be very simple, just one, alafu yeah, kunini na kuuadho immediately.
Chaka.
But of course you have the perverts. Hii kitu ni baridi bwana, inanifurahisha roho. Akosagi. You've never heard of that?
Yes, sijaisikia. I mean, I know there's somebody who used to do that, but for specific reasons sijui ni juu ya nini.
Yeah, ilikuwa
Na pia mara mingi haikuwa msee wa hapo kwenu.
Yeah.
Nilikuwa natafuta tu mtu mwenye hata hajui kwao. Just not.
Ikusikia hata wako wanatafuta watu wamechizi. Ninja imechizi, so haijui. But sasa tunajua now for there's always also that dude who kanjifanyisha amechizi 'cause he's a kind of necrophilia. Unajua like, kanini kagorokia.
Aonje. Ama alikuwa anamezea akiwa hai.
Yeah.
Haiendi hivyo.
So
Marehemu alikuwa
yeah. So any weird culture ya Wajaka ile ulikuwa unasikia unashindwa hii ilianzaje? 'Cause me, it's always that one. I always find that to be very weird.
Sasa umeniweka lazima nifikirie. Hiyo itakuja sahi.
Yeah, haitakam saizi. Yeah, but kulikuwa na hizo nini. But pia kulikuwa na one of the things that I respected was that family community thing. I feel like it was very strong. That's why it's very hard kusikia Luo Nyanza watu wana starve. Hivo. Like there's extreme poverty, but people always somehow able to afford food, especially in rural areas.
Mi sikuwahi ona gari ya NGO kwetu.
So that's like a funny phenomenon that needs to be studied. Like how watu wanaweza struggle with everything. Like getting power, they'll never, but somehow they know how to get food. Somehow chakula tunajua kupata.
Kuna places mbaya, nilienda Kitui. Na Kitui ndio ni mbaya.
Yeah.
But pia kuna places pia mbaya nimeona Nyanza, kama ushaenda Kadem on bad seasons. Ai, kuna kauka.
Yeah.
But they eat.
Yeah. Because even like the drying of meat is very common. Eh? Vitu kaa hizo.
Hizo area sasa. Huko ndo alea zoo toka. I think ni wisdom fulani yenye ni ancient sana yenye sasa sisi labda tuja grasp.
Yeah. Nyi dried meat mko mnaita?
Yeah, it doesn't have a name.
And is it a delicacy? Is it something common huko kwenyu?
Drying meat. Yeah.
Yeah.
Well, ulikuwa unapata inahangiwa.
'Cause
Yeah.
Inakuwa nini alafu inahangiwa, so wanakataa.
Ujakani it's very common. Alea. Yeah, vile tu ameita.
But it's not practiced today.
Yeah. Ah, sisi bado ina practice hiyo, si ndio?
Yeah.
Si hata if you go to markets, you can still buy alea.
Kiasi.
Kiasi. Alafu sasa unajua alia ya kitambo, alia ya siku hizi ni mbovu.
Yeah.
Alia ya kitambo ilikuwa wild meat, haikuwa nyama ya ng'ombe.
Oh. Yeah. Oh, sikuwa najua.
Ilikuwa ni either nyama ya buffalo ama sana sana buffalo sana sana ama leopard.
Yeah.
Si leopard, antelope. Jesus Christ.
Antelope, yeah. Karibu nishtue kwache.
Antelope. Kwacha hapana. Not kwacha.
Alafu kwanza nilikuwa nasikiaga hiyo theory, like there were Luo neighborhoods that used to have kwach, like leopards and whatever. Ushaisikia kitu kaa hiyo?
Wanafuga.
Like randomly, yeah.
Oh, ziko tu.
Damn.
Hadi mahyenas. Like they knew how to live.
Yeah, hiyo lakini.
Watu wa kitambo, na I'm sure hata Kikuyus knew how to live with wild animals.
Yeah.
Yeah.
They knew. So ilikuwa ulikuwa unaambiwa ati ukipatana na kwach kwa njia usimwangalie kwa uso, wewe enda tu. But sasa mimi sasa nikipatana na kwach nitatoka mbio.
Yeah.
First reaction ni mbio. Kwa kichwa yako unafikiri utaepa, but huwezi epa,
Mm. Mm.
Yeah, that thing is fast.
itakuua.
Mm.
So ilikuwa walikuwa wanajua, pia walikuwa na courage fulani sisi hatuna siku hizi.
Okay.
So alikuwa anaweza ona kwach na anajifanya hajaona.
Mm.
Na kwach nasikia ilikuwa inaweza kusindikiza tu.
Yeah.
Kabisa.
'Cause inatafuta opportunity ya ku pounce ikikosa.
Nakuacha. Inaweza kusindikiza tu hadi mahali unaenda hadi uende alafu inakuacha.
Mm.
But sasa mimi nitareact alafu niue.
Yeah. Yeah.
Mm.
Ilikuwa nini?
Kwach ni pia ni msee. It's a name for a person.
Yeah.
Juu pia Sapere tulikuwa na ngari. Ngari ni leopard.
Oh, ngari ni labda.
Alafu kuna
Yeah.
Oh.
Wangari.
Yeah, na mother alikuwa niambia the brothers wakitoka sijui where they were sent by the dad, they used to live somewhere up the hill even now. Na they kuencounter those animals ilikuwa ni kawaida.
Oh.
Yeah.
Afu umenotice as a true Luo man Wangari. Nasikia. Yes, unajua yani nilikuwa naenjoy Ian vile one of the reasons why Luo men end up getting attracted to Kikuyu girls ni it's very hard to get like a light skinned Luo girl.
Haraka.
So jo kikujaga Kikuyu land kula, hey, matako ni ndogo lakini rangi
Kaa wote.
Yeah.
Sita.
rangi iko. So kuna kwagana hiyo. Alafu nini, kuna kitu kuna discuss hapa na Awinja ilikuwa interesting sana. Ilikuwa juu ya night runners in Luhyaland. So ushaisikia juu ya night runners in Luoland? Because kulikuwa na hii, I don't know, maybe you know the explanation. There's this theory about ugali, where ugali haivagi ama if a night runner is around. Have you heard that theory?
Yes, sijaisikia.
Yeah. Yeah, buda anajua kijaka kushinda. Kuna kuwaga na hiyo theory.
Wewe ni wasia?
Kisumu Janyakach Koguta. Sisi ndio watu naambiaga watu we ran this country for a few hours.
Ai, noma sana.
Nani alikuwa anaitwa nani huyu msee?
Waliiba. Wachuka.
Ochuka. Ochuka alikuwa mtu wetu jo.
At least you've tested power.
We've tested power. Yeah. It didn't last.
Waliiba for hours.
Yeah. For like 6 hours.
Okay. Hey, respect.
Eh? So you've never had haujaisikia story?
Hiyo sijaisikia hiyo.
Yeah, ati inakuwaga the easiest way to catch a night runner ni kuanza kupika ati ugali.
Mm-hmm.
Kama hivi.
Yeah, kama ugali ya hivi ko like okay. Yeah.
Yeah.
Alafu pia night runners pia wako wanauliwa.
Nako area.
Ilikuwaga mostly unamhepeshwa alafu unamchoma matako kidogo tu. Yeah, kwa sasa now you'll end up knowing who it is.
Okay. Mm. Oh.
'Cause ushaisikia when they're in that zone they don't feel pain. Ushaisikia hiyo?
Eh.
When they're in that zone ya night running, hata umgonge, hata umbeto, yani umkate na panga, hata enda kibleed lakini asikii nini.
Uh-huh. Mm. Mm.
But now when he snaps into character you go like shit.
Mm.
Yeah. Because it used to be
Nilikuwa nasikia hata mkimshika mara mingi ilikuwa wakishikwa wanalala.
Yeah.
Wanalala, wana face chini, yani sasa usiwaone sura.
Yeah, oh.
Hapo kuwageuza, ai, itakuwa ngumu.
Itakuwa hard.
Sijui alikuwa anakuwa wazito aje. Na kilala hapo hata umcharaze aje ageuki.
Yeah.
Amefunga tu uso.
Afu kuwaga husband and wife, mostly like yeah.
So mara mingi ilikuwa dem mwenye kwao ni wachawi, as in night runners, ndio alikuwa anaolewa na chali mwenye kwao pia ni night runners.
Yeah. Oh, okay.
Mm-hmm.
Juu kama dem si night runner, akija home kuna vitu ataona zenye ni weird, ataenda aseme kwao.
Yeah. Yeah.
Mother atasema, urudi huko. Mimi mtoto wangu aendi kwa wakimbiaji.
Yeah.
Mm.
Wakimbizi wa ndani kwa ndani.
Mm.
Mtoto wangu aendi huko.
Yeah.
Mm.
So ilikuwa wana attract similar energies tu.
Okay. Alafu I think night runners wa kitambo were very disciplined, because I feel like today's night runner, if there was no cameras, today's night runner would be like a husband and a wife just come and start having sex in front of your door. Unajua siku hizi hatunaga tabia. Kwa hapo nasikia mamon, hey, gonge vizuri, twanga kabisa.
Amesahau kazi.
Ua, Ukoko ndani unashindwa na kunaendaje. Oh, okay.
Noma, noma sana.
Damn, wacha turudi St. Mary's Yala. So hii St. Mary's Yala, umesema kulikuwa na all these things, eh? Kuna maji, kuna nini, but what sort of punishments were there as a high school?
Kufyeka, kung'oa trunks za miti.
Yeah.
Pia of course kukuwa expelled from school.
Oh, okay. Ukifika certain level.
Ikikuwa kubwa kidogo. Kulikuwa na kumop dining hall.
Yeah.
Ilikuwa kubwa.
Mm.
Kulikuwa na hiyo. Alafu pia kulikuwa na kupewa nini mattress ulale kwa jua.
Yeah.
Kama ulikuwa unalala dorm watu wakisoma, upatikane, unapelekwa huko hivyo assembly ulale huko.
Oh.
So uko tu hapo na bed yako na blanket.
But hautandikwi?
That's a very big punishment, but
Yeah, I know. So you have to funika yourself. Or you can't just lala tu kajue na kutu.
Hakuna kubask.
Yeah. Basi ni poa ya kunguni, ni treatment nzuri ya kunguni. Kama uko na kunguni zitasikwa na stress, si ndio? Kuna sikia zipendagi jua. Oh, wow. Hiyo ni punishment sijaisikia. Ai. And now you have to sleep like a whole afternoon.
So ukishikwa mkani mchana utapelekwa tu hiyo asubuhi umeshikwa. Ulale hapo. Sasa sikumbuki extent, but najua ulikuwa unapelekwa ulale.
Yeah. Oh, alafu watu wengine wanapatiwa example, you as the example of what not to be.
Wanapita hapo wakikuona.
Yes.
Umeona Mwafrika?
Mm.
Bedi yake ni chafu.
So pia lazima ukue clean. Oh, okay. Alafu sasa hii B minus ulitoa university?
Niliitwa East African, hata sikuchukua hata hiyo cert.
Eh.
Niliambiwa tu kuna certificate yako ya East African University. Niliambiwa siendi uni, so there was no point.
Yeah.
Niliambiwa kwa face ya, oh, umecheza hapo, una mchezo sana.
Yeah.
Because then nilimiss ile cut off ya, unaweza miss cut off point ya uni, but kuna pia uni zingine zinaweza kuita bado.
Points.
Yeah.
Mimi sikuwa najua. So vile nilimiss cut off, nikasema fuck, imeenda. Nilimiss I think na 1 point.
Yeah.
Baadaye nikaambiwa uko na karatasi imekama hapa ya hii uni ya Rongai.
Ni public hiyo?
Hii the East African University.
Nazarene.
Hiyo sasa.
Mm.
Eh.
Hata sikuchukua.
Eh. Oh, ni Nazarene.
Niliwacha tu hapo. Mimi
Oh. Na ungeenda uni ulikuwa unataka kustudy?
nilikuwa nataka kufanya public health
Oh, okay.
hiyo time. So sikuchukua, and then nikarudi Kisumu nikacheza hiyo ball yangu kidogo. And then time sasa kwa naenda art school, tulikuwa tushaelewana sasa narudi uni. Nilipata msaiza nilipia.
Eh.
Nikaenda nika apply Great Lakes, I think ilikufa hata.
Yeah.
Nika apply hapo akanipea admission letter, and then the same week ndio my sister in law alini advice nisiende uni kusomea public health, nifanye course iko na art na history.
Yeah. Oh, okay.
So nikaanza harakati ya kutafuta shule ya art.
Oh, kabla tubonge juu ya shule ya art, it's so interesting that nani tuko na useful idiot alifanya public health. Flaco fanya public health. Wewe karibu fanya public health. Me, I never even knew something like public health existed. Hiyo ni ile tu unataka kuwa daktar na we si daktar ama?
Kuna so hosi kama kwa mfano kama hosi yenye si referral hospital, in most cases hakunaga doctors, kuna public health officers.
Yeah. Oh, okay.
So kuna clinical officers, sorry.
Yeah.
So madaktari ni wale wenye unataka some specific kind of treatment for ndio specialized treatment, ndio?
Mm.
Yeah.
Ndio anaita daktari sasa. Haya, hizi clinic za mtaa unapata hata hakuna clinical officer, kuna nurse ndio anadunga watu madawa hapo, ama kuna pharmacist.
Yeah.
Sisi tukienda hapo daktari, daktari, na mtu wa pharmacy anasema yeye daktari, anaitika tu,
Yeah.
Mm.
mpeleke kule daktari wa pale chini. So ni kitu kaa hiyo, unataka kuwa daktari but hauwezi kuwa daktari So you opt for kitu ingine.
Yeah.
But unaweza panda bado, you can endelea masomo.
Mm. Oh, okay.
Though ni njia refu. Hiyo ni kama kwenda tao alafu uende kwanza Rongai, uzungukie na Kel, Ngong, ndio rudi hivi uingie na James Gichuru Waiyaki ndio uingie hapo hivyo.
Mm. Mm. Yeah.
Yeah.
Oh, okay. But yeah, if you'd done it, do you feel like it was something you'd have enjoyed?
I think so, cause hiyo time nikienda kuifanya,
Mm.
watu realize you don't enjoy something if you're comparing it to something.
Mm. Yeah.
I think so.
Mm.
Hiyo time kwenda kufanya sikuwa najua story ya art.
Ah, oh, okay.
Nilikuwa najua tu ball, which clearly nilikuwa naona nilikuwa naenda kufail na ball.
Mm, mm, mm.
Ilikuwa ni a huge gamble kuliko art.
Yeah.
So ndo maana nikaenda kuifanya.
Mm.
I don't wish I did it though.
Yeah.
Because I think the kind of interactions I've had and the life I've lived
Mm.
iko sawa tu vile inaendelea. Sioni ikiwa na vitu, I don't feel like I'm missing out on some things na ningepata kama ningefanya public health.
Mm. Oh, okay. Na kwani uko na feel football utafeel juu kuwa nasema?
Ni juu.
Mm.
So saizi, now that I'm older, I know I was never as driven as I should have been kwa mpira.
Yeah. Oh, okay. Yeah.
Ilikuwa nikiumwa na njaa natafuta vitu zingine nafanya mjengo.
Yeah. Oh.
But then vile ball work na feel such nikupe
Mm. Yeah.
study case fulani.
Yeah.
Kenya wasee huenda majuu, professional footballers, in a group of 2000 footballers, which is a very small number, watu kama 10 ndio huenda majuu.
Mm. Mm. Yeah. Oh, okay. Yeah.
Kwa hao 10, wanne hurudi cause wako na either culture shock ama hawakusoma ama the game is too fast huko, hawawezi catch up.
Yeah. Yeah. Mm. Mm.
Hao ndo, so tuseme wanne akirudi baki wa sita.
Mm.
Kwa hao wa sita, only 2-3 make it to at least better teams and better leagues.
Mm. Will make it. Mm. Yeah.
Ama akienda kwa better leagues ni lower divisions 3 hapo.
Mm. Division 2, division, yeah. Mm. Mm.
Hiyo ndio ukweli, tunataka tu kuiavoid, but hiyo ndio ukweli.
Yeah.
Tuseme kwa hao watatu mmoja aepe kama Wanyama.
Mm.
Bro, Wanyama alikuwa anachezea Harambee Stars mi nikiwa form 2.
Yeah.
Sijui alikuwa na miaka ngapi, sasa kusema miaka yake juu sijui miaka yake.
Mm. Mm. Yeah.
But you can guess, mi sasa niko 31 and 32.
Mm. Mm.
Yeye alikuwa anachezea Harambee Stars mi nikiwa form 2. Alikuwa ashamaliza high school hapa, alikuwa ashaenda ng'ambo ile Germinal Beerschot.
Yeah. Mm. Yeah.
Ndio hivyo, si ndio?
Mm.
Nilimjua akiwa nini, hii nini ya Scotland ama inaitwa hii ligi ya Scotland ya Celtic, yeah,
Celtic.
Yeah.
Yeah, alikuwa ashaenda Norway, I think,
nilimjua akiwa Celtic.
Mm.
ama Belgium, sijui.
Oh, okay.
But so my point is, tangu Wanyama aende, the only person who followed ni Olunga.
Mm. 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 Yeah. Yeah.
Na Olunga hakuenda to the Europe's top clubs.
Yeah. Mm. Yeah.
Alikuja kidogo La Liga, kidogo loan
Girona.
Mm.
Girona, akarudi Girona.
Ni Getafe ama Girona?
Kwa Girona, yeah.
Ile ya red na white.
Yeah.
Chapaga hat-trick, the first Kenyan to have a hat-trick in La Liga.
Yeah.
Walitandikanaga 6-0 hiyo siku, kumbuka. Mm.
Hiyo game noma sana.
Yeah. Mm. Mm.
So yeye pia akarudi huko, akaenda Japan.
Mm.
Sasa sijui ako wapi. Ako Japan bado?
Ah, yuko Qatar.
Ako Qatar.
Yeah, Qatar ye ni god huko jo.
Ako Qatar. Anafunga mbaya. Olunga is a very good footballer.
Anafunga. Yeah, yuko respected.
Alafu is a very intelligent footballer as well. He's an intelligent striker.
Mm. Engineer. Mm.
Very smart. Si hata masomo, the way he plays is very smart.
Mm. Mm. Yeah.
So between Wanyama to Olunga kuna wachezaji wamekuwa wengi wanoma.
Mm.
Kulikuwa na Blackberries and all those names.
Yeah. Yeah.
Walienda majuu, yeye akarudi, sijui for sababu gani sijui, but alirudi.
Mm. Mm. Blackberry akomenda kwa Denmark ama?
Yeye alienda timu fulani ya Denmark.
Mm. Yeah.
Kai alikuwa anacheza mpira.
Think hiyo culture shock inaweza kushtua.
Na weather pia.
Mm.
So mimi nilikuwa naangalia the odds of me being among these three, man.
Yeah, na weather. Yeah.
Nilikuwa nacheza tu ball Kisumu na ushago huko.
Mm.
Nilikuwa very slim hivi. Sasa hata sikuwa Gor.
Mm. Mm.
Na kwa wenye walikuwa wanaenda nje, walikuwa the best kwa ligi ya Kenya.
Yeah.
Nikaona hii hapana. And then nikuja nikaishi Umoja.
Yeah.
Nikapata nilikuwa na meet ex footballers, and this is not throwing shade, I'm saying things just as I felt they were.
Mm. Yeah.
Tukapata ex footballers wanamaliza kucheza professional football alafu wanaingia Gikomba.
Mm. Yeah.
And I was like, Gikomba can only take enough people, man.
Yeah.
Nikasema hii itakuwa ngumu kidogo.
Oh, okay.
Nika focus energy kwa art.
Art ni one of the highest paying like professions right now, even in Kenya, sindio? So sister in law wako alikuwaje futuristic to that level?
My brother married an Australian.
Yeah, oh, okay. Makes sense.
So yeye alikuwa already na an understanding of what is more important than the other.
Yeah.
So and then pia tulikuwa close ish, juu nilikuwa najua Kizungu, so ilikuwa rahisi mi nitumwetumwe nikuwe errands boy.
Yeah.
So I think aliona huyu kijana anafaa kufanya kitu iko artistic, either music ama vitu za history.
Yeah.
Akaniambia hivyo. Mi nilichukua blindly, na blind faith, nikaenda nayo.
Yeah.
Nikaenda art school. Nilienda msanii kwanza nifunze, wakanidirect to the art school they went to. And then hiyo art school pia I felt I had a point to prove, because nilikuwa nishafail wale wasee.
Yeah. Yeah.
Hata hii fee sikulipiwa nao, nilipiwa na mama fulani tu, mlami fulani.
Oh, okay.
So kwa kichwa I was like, so nafikiria mi ni failure tu hivyo yani.
Yeah.
So ilifanya nilikuwa na desire ya kulearn na pia kukuwa successful sana, to a point yenye nilikuwa art school ilikuwa tukae miaka 3, mi nilifika miaka 2 wakaniambia ni graduate, niko sawa.
Yeah, okay.
Huyo buda alikuwa Netherlands, aliniambia, "I think you're wasting time here, you should go to the world." Nika apply competition fulani ya Nairobi as mtu wa Kisumu, nikakuwa number 2.
Your art school ni gani?
Mwangaza Art School in Kisumu, iko Nyalenda.
Yeah. Oh, Nyalenda. Oh, okay.
Nikakuwa number 2, wakanipea 30K, wakauza hiyo piece 41K, 41, 45K.
Yeah. Oh, okay.
Nikahama, bro, I had 70K, nikahama. Nikakuja Nairobi. And hiyo ndio ilikuwa transition yangu ya kuja Nairobi sasa.
Oh. Oh, so Nairobi kakuja kumanyo pesa.
Nikasota kama kitu ingine.
Yeah. So Nairobi likuja which year?
2016.
2016. Yeah, okay. Because one thing about Coster, sa nataka tuongee juu ya now the part that made me and Ian really admire you, and that's music. So Coster iko na two albums, iko na moja inaitwa Fweny, alafu ingine inaitwa The Tales of the Fisherman. Unajua huwezi relate to hiyo. Yeah. Wewe unajua nini Ian saizi tunacheka cheka naye hapa, but when the cameras are off, Ian unasemaga uthamaki ni wito, thamaki ni ciao.
Yeah.
Hai.
Fuck.
Yeah, that's what he says.
Wanasema uthamaki ni shiado?
Yeah, oh, uthamaki ni wito, thamaki ni ciao. That means the kingdom is ours, but the fish is theirs.
Odhamaki.
Yeah.
Thamaki ni yeah.
Oh, odhamaki najua.
Yeah.
Alafu dhamaki.
Yeah, thamaki sana wametuachia fish.
Hey. Sawa.
So kuna hii album inaitwa Fweny, alafu kuna Tales of the Fisherman. Zina stream. Unajua gami waga mtu wa Tidal, so enda Tidal hapo zisikize hizi vitu ziko mastered vizuri. If you have some nice headphones, buda, utaenjoy. If you have some nice speakers, a nice system. But apart from that, this is like a great musician. Na this is a guy tulibonga juu yake ile tulisema ile episode ilikuwa inaitwa something in concert with Octopizzo ama something like that, eh?
Yeah. Yeah.
Ama live with Octopizzo.
It was a special ziko uko kwa iko kwa Feb.
Yeah.
We posted it a month of Feb, yes.
Tutakusetia link ubaki umeiwatch. So umsejo buda, tulikuwa on stage tuko like, who is this?